Habari zenu. Mbele yenu ni Angela Kwamboka nami Priscilla Kemto, tayari kuwakariria shairi lenye mada Kina Baba Niambieni. Pamoja barabarani, wanishika mikononi, ni aibu ama nini? Na karo walipa shuleni, sasa nimehitimu, sitabebwa mgongoni. Kina baba niambieni, mgongo wenu una nini kati? Sikuulizi kunyonya, hayo Mungu hakukupa. Ikiwa ninadanganya, niko tayari kuwapa. Sifa utazikusanya, shukurani nitakupa. Kina baba niambieni, mgongo wenu una nini gaki? Wanibeba nyumbani, ushahidi ni shuleni. Muulize hata Nikita, mgongo alibebwa lini? Direkta leo mbebe Nikita na mbebe mgongoni. Kina baba niambieni, mgongo wenu una nini gaki? Asanteni.
Aya, kina baba mgongo wenu una nini jamani? Haya, mheshimiwa analeta kidogo hapo. Anasema atawaambia siri ya pena, anawaambia mgongo wake una nini. Sasa waheshimiwa wanakuja kuwapa zawadi kidogo angalau wanywe chai. Msiwahonge, mjibu hilo swali mgongo wenu una nini? Lakini hawa ni viongozi ambao wana karibu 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 sana.
Haya, asante, asante sana, asante sana, tutarudi baadaye.
Asanteni sana. Tarudi baadaye na comedy.
Wageni waheshimiwa, wakurugenzi, meneja, walimu na wazazi, habari zenu.
Nzuri. Ehe, niambie kitambo ulikuwa ukiambiwaje?
The first president is Jomo Kenyatta.
Na ulikuwa ukishindwa kutamka, ulikuwa unasema aje?
The first president is Jomo Kenyatta.
Isichomoa Kenyasa. Ehe, mambo ya fees wakati mwingine nasumbua director. Mambo ya fees?
Ya kulipa walimu, ya kulisha watoto, ya kuweka magari petroli, inakuwa shida sana.
Ehe. Ehe. Wasipolipa in time wazazi?
Director anakuwa na shida sana, mpaka siku moja alikuwa na stress mpaka akaona kwa capital letters mlango ofisi wake ukajifunga wenyewe.
Haya, na madam director?
Na Madam Director alikuwa na stress sana mpaka siku moja tamo za walimu na za wanafunzi zikapasuka. Akachanganyikiwa, akadhani azipeleke kwa fundi.
Ehe. Shule imekusaidiaje? Kitambo ulikuwa
Tambo nilikuwa mchafu mpaka sabuni inanisengenya na mtoni unachafuka kwa siku 3.
na ungekutana na shetani angesema nini ukiwa mchafu sana?
Oh my God!
Shetani angesema oh my God. Ehe, fundi alishona nguo
Fundi alishona nguo, bota stretcher, sock stretcher. Fundi alikosea kaka measurement za director kashonea Mr. Edwin. Mr. Edwin vile
mwembamba
ni mwembamba alivaa hilo shati.
kwa umbali.
Kwa umbali ungedhani Mr. Edwin amevaa dera.
Ala, ehe. Masomo ni mazuri. Ulifikiria aje? Eti book ndogo?
Book ndogo ni booklet.
Ehe, piece ndogo?
Piece ndogo ni piecelet.
Pig ndogo?
Kidogo ni piglet.
Pia ulikuwa ukifikiria ati toi ndogo ni?
Toilet.
Aha. Mheshimiwa MCA?
Mheshimiwa MCA ni mzuri sana.
Kwa nini?
Anakula mkate wa brown, ugali wa brown, soda za brown, miwa ya brown.
Ugali, soda, miwa na akiamua nini?
Akiamua kunipa zawadi atanipa noti ya brown na sio ya.
Na noti ya brown na si ya 50. Sawa sawa, ni vizuri kabisa. Sawa, anasema mheshimiwa ni mtu mzuri sana, anampa zawadi ya brown. Na atampa noti ya brown lakini si ya 50. Haya, wacha waambie kwa heri, naona namalizia. Waheshimiwa wanampa kitu. Pokea, pokea baraka zako dada. Pokea, weka ndani ya socks stretcher. Asanteni waheshimiwa, naona wamefurahia sana waheshimiwa wetu. Haya, itabidi mwalimu amsaidie, mwalimu msaidie kushika. Haya. Waambie waheshimiwa, naona bado wanasimama, wacha tuwape dakika moja kabla hajawaambia kwa heri. Naona wanasimama, wamesema atampa zawadi ya brown, si noti ya 50. Sasa mwalimu mmoja amsaidie hapa. Mwalimu amsaidie, sawa sawa. Apokea baraka zako, sijui nimshikie, sawa tu. Shika vizuri, haya wacha mwalimu akushikie. Huyu ni father, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Father wa dini, si baba yake. Haya, waambie kwa heri. Waambie kwa heri, kwa herini.
Kwa heri ninawaaga kuwa mwenye na kuchukia hata ukiswim anasema anakutolea vumbi.
Ehe. Ati hata ukiswimu unasema ati unamtolea vumbi mtu akichukia. Asante sana. Asante sana Angel.
Thank you. Mpige makofi mwanafunzi, kweli ni comedy. Nafasi hii Mr. Ongera, tafadhali wageni waheshimiwa, nafasi ni yao.